Bana, hii kijiwe kina moto kweli kweli. Huku tena nimeitwa. Lazima kila mtu apewe nafasi. Ushanunua kinjunga?
Mimi shanunua kinjunga na tiketi, funguo ninayo.
Na funguo unayo? Unayo eh? Iko wapi?
Na majirani wameniita kwa sababu nitaenda kuwakilisha.
Sasa nataka hii funguo.
Funguo hii hapa.
Nataka hii funguo hii tuizungumzie. Je, kwa sababu funguo ina kazi mbili. Funguo ina kazi ya kufungua, funguo ina kazi ya kufunga. Nikawa najiuliza, je, mkienda mnajua mnaenda kufungua afu mkafunga itakuwaje?
Very good kabisa. Sisi Yanga hii funguo tunaenda kufungua kuingia makundi. Maana yake ni kama pamefungwa. Kwa hiyo funguo inaenda kufungua. Ujue Aziz Ki nadhani ni mtu mmoja anatoka katika taifa la Kifaransa. Kwa hiyo key hii tumeitoa kutoka kwenye lugha ya Kiingereza ambako ni funguo. Kwa hiyo tunaposema Key Day maana yake ni siku ya funguo. Ndio hii funguo unayoiona hapo. Sasa msingi wa hayo mambo, sisi Yanga tunategemea brandi ya Yanga na hoja wanazozungumza viongozi wetu ndio hoja zinazoishi sasa hivi. Yaani leo hivi ukizungumza habari za vinjunga si vimeisha? Mimi nilikuwa Kariakoo, hakuna kinjunga tena. Yaani kusema tu Ally Kamwe basi vinjunga vyote vimenunuliwa. Kwa nini? Kwa sababu ya kesho Chamazi tunakwenda na hii funguo. Hii funguo lazima ining'inizwe kwa staili hii, kama mtu ambaye amekula ubwabwa vizuri unaizingisha hivi. Hii funguo thamani yake pale mchezaji yule atakapokwenda kuifungua, Aziz Ki mwenyewe atapiga hat-trick kesho. Atakapoifungua ile, tunakwenda kwenye makundi, tunasubiri hiyo poti ipangwe. Na ikishapangwa, mimi maombi yangu hii sasa ni wiki ya 4, ninaomba Simba awepo. Kelele za Simba zote ni kelele zinazoashiria kwamba yeye ni mkubwa, ana pointi 35 kwenye renki za CAF ambazo amezipata miaka 6 iliyopita. Mimi ndani ya mwaka mmoja nina pointi 20 za CAF nimepata kwa mwaka mmoja tu, ambako yeye amepata kwa miaka 4. Alikuwa anapata pointi 7.5 miaka 4 huko nyuma. Sasa basi, kwa pointi 20 tulizonazo mwaka huu kwenye kila ubingwa, group stage tuna pointi 1.5. Mpaka finali tutakuwa na pointi zaidi ya 30. Ukichanganya na hizi tutakuwa na pointi 50. Huyu Simba sasa anarudi nyuma huko kabisa mkiana. Kimsingi, ili mjue na Watanzania nataka niwaambie, hili jambo hawajawahi kusikia, ni kwa mara ya kwanza leo wanalisikia.
Exclusive rate.
Hii ndio nini?
Exclusive rate.
Kama hivyo unavyosema, umepiga kwa Kienglish. Sawa kabisa. Mimi nasema kama unataka kuizungumza Yanga leo hivi, ukitaka kuizungumza vizuri, nembo yetu sisi muangalie Engineer Hersi Said aliyosema nimesajili, mambo yameisha, bado kutangaza. Watu wote wakasema haiwezekani, wenzetu wanatangaza, wameiba nani mchezaji uwanja wa ndege, sisi tumekaa kimya. Yalivyotajwa majina, watu wakarudisha silaha chini, wakaanza kupiga makofi. Tukaona tournament zote 8 tulizofungwa, tulizocheza, hatukuwahi kufungwa na timu yoyote kwenye ball play ndani ya dakika 90. Tumefungwa goli moja la penalty pale Chamazi. Na hii ni kwa ajili ya kuwaambia wachezaji kwamba siku moja makosa yakitokea mtafungwa. Ndio maana ujumbe lile goli moja. Lakini sasa hivi nakwambia ikitokea Yanga imefungwa goli moja kama lile, basi mimi nitakuja kujiuzuru kushabikia Yanga. Lile goli hamna tena.
Bwana wewe, tutakutafuta ujue bwana wewe.
Nakwambia
Haya maneno yanaishi haya, utajiuzuru?
mimi siwezi kujiuzuru. Na mwandishi, nataka watu waangalie hii funguo.
Bwana wewe, haya maneno yanaishi haya, umesema utajiuzuru ujue.
Hiki kitasa kinauzwa 120,000. Kitasa cha hii funguo. Hii funguo kazi yake ni kufungua na kufunga. Sisi tumeshafunga milango yetu, tunaenda kufungua kwenye kila ubingwa kwenye makundi. Na hizi poti kama zitapangwa, Simba akisikia yuko kundi moja na Yanga hii kwenye group stage, ndugu zangu waamue kufunga virago warudi, kwa sababu ni aibu itaenda kutokea. Simba mchezaji ana umri mdogo, ana miaka 35.
Wewe ndo na umri?
Mchezaji ana umri mdogo, ana miaka 35. Wachezaji wengine wote kuanzia 45 mpaka 50 hapo. Mwangalie mzee Kapombe, Baba Esther. Mzee, mwangalie mzee Boko. Hawa watu hawana uwezo wa kucheza tena mpira. Na kwa kujua hilo, waambie TFF kama watataja timu ya taifa wakamchukua mzee Kapombe, wakati Mzize yupo wakamchukua mzee Boko. Hii haiwezekani wawachukue hawa watu. Kwa hiyo nakwambia, ukitaka kujua mpira wa Tanzania iangalie Yanga.
Bwana wewe, unajua kuna mtu umemgusa huku kanifinya huku.
Ukitaka kujua mpira wa Tanzania iangalie Yanga.
Kanifinya huku ananiambia mzee.
Hivi vilabu vingine vyote ni furuku tu.
Bwana unamsikia huyu? Eti mzee Kapombe, mimi kanishtua na ulivyonifinya huku nikasema umekasirika. Amesema mzee Kapombe, yamo yaliyomo kweli ni yenyewe kweli? Mzee kweli?
Unajua ukija kwenye kijiwe hichi kama unataka kuuza, tafuta watu wa Simba wachangie mpira.
Jana yule kabisa mimi namuona kama mimi.
Mtu wa Yanga hawezi kuchangia mpira, hawezi akakupa clip ikaenda ikauza. Unapomzungumzia Kapombe, unapomzungumzia Chabalala, unawazungumzia wachezaji ambao wamecheza mashindano ya kimataifa kwa mafanikio. Umeelewa?
Sikiliza.
Unapomzungumzia Kapombe na Chabalala ni wachezaji mpaka sasa hivi wana robo finali 3 za klabu bingwa. Chabalala ana
Robo, kombe la robo hilo, kombe lao.
wananifahamu ninachokiongea, mimi ndo GB 64.
GB 64.
Ingia kwenye mtandao utanikuta mimi ndo wakili wa Robertinho. Huyu mwamba, umemwona mwamba huyu?
Hebu leta tumuone.
Mimi ndo wakili wake huyu mwamba.
Robertinho umepata wakili bwana.
Huyu sisi ndo mawakili wa Robertinho.
Robertinho ana wakili eh. Mbona wewe kwenye wale ambao walikuwa wanasema
Wewe mwana Yanga unapomuuliza kwamba nusu finali unataka ukutane na Simba, si umeona walivyogoma kujibu hapo? Huku wanajua kuna nani? Viongozi wao mpaka sasa hivi wanahangaika kutengeneza propaganda huyu mwamba aondoke. Washakutana naye mara ngapi? Mara 5. Zote Yanga hajatoka. Wamekutana mara 2 na Rayon Sports, wamepigwa zote. Wamekutana na Vipers hapa Uwanja wa Taifa wamepigwa. Wamekutana na Simba wamepigwa. Kwa hiyo hawawezi hata mara moja. Wewe ulivyouliza kwa nusu finali mkutane na Simba, umewasikia wamejibu hapo?
kwa hiyo nyie mkali saizi ni Robertinho, yani kocha ndo mkali kuliko hata wachezaji.
Yaani nakwambiaje, sisi tuna kocha anayejielewa mpaka sasa hivi nchi hizi tatu. Yaani ukienda pale Rwanda kacheza mechi 49, amesuru mechi 2, zilizobakia zote kashinda.
Lakini
Kacheza Uganda, sawa, mechi 51 kashinda, kadraw mechi 3. Sawa, mechi moja ndio amenyang'anywa point na URA, zilizobakia zote kashinda na ubingwa juu. Kaja Tanzania mpaka sasa hivi ana mechi 29. Muulize wewe mtu wa Yanga mpaka sasa hivi Robertinho kafungwa na nani kwenye ligi?
wanasema mpira unachezwa huku na huku. Kipindi kile na nyie mlikuwa mnamuogopa mtaalamu pale wanamwambia eti Profesa Nabi. Yalikuwa ni ya kweli au nyie ilikuwa tu propaganda?
Sasa Profesa Nabi mechi ya mwisho kafanywa nini? Au alikuwa kocha nani?
Tuwakumbushe.
Si alikuwa Nabi? Nabi ameshakutana na huyu Robertinho Kenya, kapigwa mara 2. Kashakutana na huyu Robertinho hapa na Vipers na Yanga hapa siku ya Mwananchi Day, katiwa 2-2. Kashakutana na kwenye ligi na huyu Robertinho katiwa 2-2 Kibu Denis na Enoki Inonga Baka.
Sawa bwana. GB 64 naamini kwamba unapakia vitu vingi sana kwenye kichwa chako. Naomba uniambie kumbukumbu mbaya ambayo unaikumbuka kwa Simba Sports Club iliyokufanya ukaumia kweli kweli. Halafu wakati huo uniambie kumbukumbu nzuri ya Simba Sports Club ambayo ilikufanya ufurahie kweli kweli moyoni. Tuanze na mbaya kwanza.
Kwanza si utambue ni kulwa na doto. Simba na Yanga ni kulwa na doto. Sawa eh? Simba anapoenda kufanya jambo akikosea jambo Yanga lazima naye akosee. Simba akifanya jambo zuri Yanga lazima naye afanye. 93 tuliingia finali. Na 2023 wamefanyaje? So wameingia finali. 93 hiyo hiyo tulilipoteza kombe uwanja wa Taifa. Na wao hawakulipoteza kombe. Sio, umenielewa?
Nakupata.
Hii GB 64.
GB 64.
Alafu miaka miwili nyuma tumeenda kucheza na nani? Tumeenda kucheza na Makilikili. Sawa, tukashinda 2-2 ugenini. Yanga naye kufanya kaenda Rwanda naye kashinda ngapi? Sikashinda 2. Sisi kula loloto. Tunarudi hapa tunapoteza mechi na wale Makilikili wanatupiga 3-1. Maana yake Yanga naye anafungwa kesho 3-1.
Kumbe ilikuwa hivyo. Kumbe kuzunguka kote. Kumbe kuzunguka kote ilikuwa kesho.
Ndio maana ukaambiwa ni GB 64. Kwa hiyo machungu ambayo sitasahau ndio machungu ambayo huyu swaiba wangu naye hatoyasahau kesho.
Bwana mimi sijacheka.
Jumbe
Mimi nacheka, huyu ananichekesha ujue.
mtangazaji,
Watu wana ukorofi, watu wakorofi.
ni kweli kabisa. Mtangazaji, kati ya vitu vizuri kabisa ambavyo jamii ya Watanzania inaitasahau ni ushindi wa kesho.
Si tukupe kwanza leso ufute jasho maana huyu jamaa anakera.
Leso ninayo yenye thamani kubwa.
Huyu anakera huyu. Leta tukufute kabisa.
Kwanza ninafungua na
Wanakera kweli kweli.
funguo ipo, lakini nina leso ya hela nyingi.
Yaani GB 64, GB 64 mkorofi, GB 64. GB 64 mkorofi. Umesikia?
Ndio.
Ameleta mzunguko wake zile alizozihifadhi kwamba ni mapacha. Kadondokea kesho. Kwamba kesho mmeondoka.
Sisi ni mapacha tusiofanana na ni marafiki tusio na mahusiano na ni ndugu tusioelewana.
Kijiwe hatari eh? Tuambie.
Nimpe 1, 2, 3 ambazo jamaa alikuwa hazijui.
Klabu ya Yanga tumemwambia Gamondi tunataka group stage. Gamondi. Ila wachezaji tunawaambia sisi finali. Tusimpe kazi kubwa. Maana wenzetu wamempa nusu finali, ndio maana afanye rotation. Mzee Shabalala huku mzee Kapombe kila siku. Kwa sababu umempa mzigo wa nusu finali. Sisi tunamwambia wewe njoo group stage. Ila wachezaji tunawaambia nyinyi watu wa finali, wachezaji wale. Msingi wangu mimi katika mechi zote tunazozicheza sisi Yanga kwenye ardhi ya taifa na ugenini, hatuwezi tukatolewa na kufungwa kwa aibu kama anavyokumbuka Omeki ya Jwaneng Galaxy. Mpira ulirushwa nje kwa mikono likafungwa goli la tatu, mechi ikaisha. Hili ni jambo la aibu. Simba ilipoteza mashabiki 30,000 siku ile taifa. Mashabiki wote wakaja kwa mwananchi kwa sababu ya hilo kosa. Haiwezekani mpira wa kurusha, mabeki wapo, unakwenda mtu anagonga, anakuwa goli la kuwa goli la tatu, wanaondolewa. Mashabiki zaidi ya 30,000 wamekuja Jangwani sasa hivi. Kwa hiyo hili ni shambulio la aibu ambalo wao walilipata. Sasa wasitufananishe na sisi. Sisi Yanga tuna jambo letu mwaka huu. Nimwambie tu ujumbe huu Ally Kamwe. Leo afanye press au wenzetu waite saa 4 asubuhi. Hakuna mtu akuja kuwasikiliza.
Bwana, sisi tunakushukuru sana.
Kwa sababu wanaongea comedy.
Tunakushukuru sana. Katika vijiwe ambavyo nimevishuhudia vinavyojua mpira, kwa kweli kijiwe nadhani cha kwanza. Kwa hiyo tuambie ndio kijiwe chako kinaitwaje ili sisi tukufuate pale ulipo na utuelezee mechi zote ambazo tuko nazo kwenye ligi kuu ya nchini Tanzania, lakini pia barani ya Ulaya na Afrika kwa ujumla, sisi huwa tunawatembelea. Mimi ni Tony Alex kutoka kwenye kijiwe cha wapenda soka wana Simba Sports Club na wana Young Africans wote tulikuwa nao tukiburudika ama tukielekea katika michezo hiyo ya kimataifa ya hapo kesho. Bye bye. Nyuma ya kamera yupo Salum kwa ajili ya kutufanya sisi tung'ae zaidi. Asante.